JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Okay, in JPS TV online kwa kupasha mwendangu Mama JP Shaket, tumekuletea mtu muhimu hapa Janja Nesto. Wewe uko kwenye sherehe ya iPhone party kama na hivyo ya unamwonaje?
Niko poa, niko poa.
Nakuona.
Nipo na chill.
Umeua.
Mimi sinatokea natokea kwenye brandi kubwa.
Ah, umegharamia shilingi ngapi bana?
Unajua sisi sometimes tunapewa tu kama zawadi.
Yeah.
Kama zawadi.
Kabisa.
Kwa kampuni gani ambayo inajitolea kuwapa nyewe kama zawadi?
So kawaida
Ndio.
Yeah.
kwa kila siku.
Okay.
Oh yeah.
Ila kwa leo tumezawadiwa tu. Hii hapa niambia mwanangu, najua unaenda kwenye sherehe.
Ndio.
Yeah.
Na kwenye sherehe inatakiwa wake.
Okay, nani huyo?
Huyo ndo Kampozo.
Kampoza. Kwa ameamua kumbrandisha kazi yake.
Kama ndo hivyo, mi sijui kama ni kumbrandisha.
Okay.
Sababu yeye ni mwana. Nafikiri nilivyovaa mimi, kuna wengi washaniuliza umetoa wapi, umetoa wapi.
Ndio.
Na nafikiri nitaelekeza.
Lakini kwenye mkono hapo naona kuna soda ya kizazi, hiyo inachukua gharama shilingi ngapi?
Hii hapa nafikiri aliyenunua ni Faza.
Ndio.
Mimi sijagaramika.
Afu bro, hapa kuna kitu gani fulani umevaa hapa kinanunuliwa shilingi ngapi?
Hoja gharama.
Hicho hapo ni kipuli.
Kivuli, sijui jina brother. Sasa umegharamia shilingi ngapi?
Ndio nishakwambia hiki hapa ni kipuli.
Shilingi ngapi sasa?
Hii hapa nayo zawadi.
Zawadi kutoka kwa Kampozo.
Na
Asoka Kampozo, Kampozo hauzi nani? Hauzi vipuli.
ningetamani kujua kichwani kuna gharama shilingi ngapi kichwani, kichwa kizima?
Okay. Yeah.
Hii hapa gharama ya 3000.
3000. Wapi huko ambako wanapatia kukutengeneza mpaka hivi mwanangu unang'aa?
Okay.
Hii hapa inapatikana je kwa Victor.
Je.
Victor.
Hapo
Anafikiri ni kinyozi mkubwa.
Okay.
Hata wewe ukienda utakuwa kama mimi.
Ndio. Okay.
una zawadi gani ambayo umeandaa kwa siku ya leo kama iPhone party?
Nafikiri si ni kiru hii.
Yeah.
Uwepo wetu tu kwanza ni zawadi tosha.
Okay.
Na leo naelewa hivyo brother.
Uwepo wetu tu kwanza ni zawadi tosha. Na tutaangalia jinsi gani tutafanya tena ndani.
Ila brother sijamuona hapa.
Nafikiri mtajionea. Nani?
Brother sijamuona.
Nafikiri brother yupo busy na mambo mengi sana, na ndio maana sisi tupo hapa.
Okay.
Sio wote tungekuwa busy hatungekuwa hapa.
Nyinyi ndio wenye sherehe au?
Hamna, sio sisi.
Na unahisi ni kwa nini imeitwa iPhone party?
Nafikiri hiyo ni swali la kuwauliza wenyewe.
Ndio. Lakini wewe ni mmoja kati ya washiriki.
Ila una iPhone hapa.
Je, na wewe iPhone unayo mkononi?
Nani?
iPhone ngapi?
Nafikiri wewe hivi kilu hii kuna msanii gani anatumia simu ya Samsung au ya Tecno?
Eh.
Mjibu wenyewe.
Nyewe iPhone.
Hamna.
Hamna, sio Tecno, iPhone.
Ewa.
Yuko wapi brother?
Ndio.
Mimi nafikiri iPhone yangu sina nayo hapa, nimeacha ndani.
Kabisa.
Wanashitishiti maklipu humo ndani.
Ah?
Lakini kwa sasa hivi kampuni nzima ya Kirui baadhi yenu hampo, lakini wewe umekuja kama wewe hapa kuwakilisha. Ni kitu gani ambacho umepewa kikubwa sana kutoka kwenye kampuni yenu uje kuwakilisha kwenye iPhone party siku ya leo?
Nafikiri mimi nishakwambia ambao wako busy
Yeah.
Ndio.
ni hao ambao hawapo.
Okay.
Na ndio maana sisi tumetokea.
Ndio.
Sio hata tungekuwa busy hatungetokea hapa.
Ndio. Okay.
Vipi kwa mfano msingefika kwa siku ya leo?
Nafikiri tungekuwa busy tungeelekeza wanangu watofika sababu ya hiki hiki na hiki.
Okay. Unahisi labda sherehe isingechangamka vile?
Mimi siwezi nikasema sherehe ingechangamka na isingechangamka, lakini nafikiri uwepo wetu ni mkubwa sana na uwepo wetu patachangamka sana
Okay.
Sana.
Sawa.
sana.
Najua wengi wamefuata nyinyi.
Aso wengi ila na sisi tumefuatwa.
Eh.
Janja Nesto.
Kaka.
Naona kwenye iPhone party hapa mwanangu sijakuona unakaa hapo. Hii inakaaje labda?
Hii ni iPhone party, so Valentine Day leo.
Hamna, unajua kwenye iPhone party hapa mimi naona kuna watu wamekuja na wenzao lakini wapo shazi humo ndani.
Kama nani? Ni marafiki zao.
Na ni marafiki zao.
Okay, vipi kuna bebe ambayo umeona mnaweza tamani kutoka nayo?
Hamna.
Kwa nini?
Hamna tu brother.
Ila mna peace.
So kila ukimwona mwanamke unamtamani.
Ah.
Wewe nyoka ni.
Kwa sababu gani sasa?
Na kwa nini hujaja na kwako?
Maana wengine mastaa kama nyie wanadai kwamba kila pisi ikipita mbele yao ni kupitia.
Sawa, sawa. Msanii kila sherehe unatoka na demu. Unafanya kazi au unatafuta mademu kwenye kazi?
Oya.
Okay, watu wanataka kujua leo Janja Nesto tuache basi kama kwenye kundi yako, tuachane na kundi yako. Wewe kama wewe umeandaa nini?
Kwa ndani zawadi.
Yeah.
Nafikiri mimi sio kiongozi. Viongozi wapo na ndio wana mazawadi na sijui wanatoa nini. Lakini mimi kiupande wangu uwepo wetu ni zawadi tosha.
Yeah. Okay, hivi sherehe leo unaionaje lakini kwa mfano?
Nafikiri wanangu wameua, sherehe ni kali.
Kuliko zingine zote kabisa.
Wewe umeonaje?
Ah, mimi mwenyewe naona bomba kabisa.
Na mimi ndio nimeona bomba.
Lakini ningetamani kujua tofauti ya sherehe ambazo umewahi kuzitembelea. Ni tofauti gani ambayo umeiona kati ya hii sherehe uliyopo kwa sasa na hizo ambazo uliwahi kutembelea hapo awali? Utofauti ni upi?
Nafikiri sherehe ambazo mimi naingiaga, mfano kuna EP tumeandikwa kwenye birthday.
Ndio. Okay. Ndio.
Sasa hii na iPhone party iko tofauti na EP na birthday.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wote ambao
Wewe unazingatia nini kwa siku ya leo? Muonekano ni?
Leo Nimezingatia kutoa burudani.
Eh. Tu. Wewe utaimba kwa siku ya leo?
Nafikiri nitaimba. Na ndio maana nikwambia hivi, uwepo wetu ni zawadi tosha, kwa sababu mimi naweza nikaimba kama zawadi.
Wow.
Okay.
Kabisa.
Na ningetamani nijue ni aina gani ya zawadi au aina gani ya wimbo ambayo wewe utawimba humo ndani kwa ajili ya iPhone Party.
Nafikiri tuna mangoma mengi.
Ndio.
Na mimi na mangoma. Nafikiri tutaimba wewe kila ngoma yetu unaijua. Au vipi?
Naelewa. Sasa ningetamani kujua ni aina gani. Je, leo utagusia mapenzi?
Nafikiri hapa ni iPhone party.
Ndio.
Mimi na ngoma inaitwa Hatuna Kitu na Tukosi Kitu.
Ndio.
Napenda nyimbo jamani.
Inaimba yani kama iPhone tunayo. Nafikiri hiyo nitaipiga.
Okay.
Kama pesa.
Tunazo.
Bwana, mimi niseme kwamba mimi sina kabaya bwana, lakini tuseme mwenye baya nani sasa?
Wao kuwa na baya. Hamna shetani.
Ndani.
Shetani peke yake.
Okay. Una kitu gani cha kutuambia kwa siku ya leo cha mwisho kabisa cha kumalizia kwa wale ambao hawajafika kwenye sherehe kama na hii?
Hii ni hapa, hii ni Janja Nesto.
Nafikiri kishatokea hawezi tena kubadili.
Okay.
Hawakutokea, si tumetokea. Sherehe ni kali, sherehe ni pambe, watu wanavaibuka, kama hivyo bang.
Yeah. Okay, hii ni JPS TV Online kwa kupasha nyuma kamera ni Malki Soweto nyuma.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.